Juzi niliwapa ushauri Tume ya Uchaguzi, na baadaye nikasikia jaji akatoka akajibujibu hivi, lakini bado nataka niendelee kumpa ushauri, na ni vizuri watendaji wa serikali na taasisi zake wakwepe kutoa majibu mepesi kwa maswali magumu. Tuliwauliza tume, yako maneno ya uandikishaji wa daftari upya, kuandikisha wapiga kura upya, na wapiga kura wako wengi hawa ninawaona, lakini yako maswali yaliibuliwa na wadau, ndio hayo yakaanza kupata majibu mepesi. Leo nataka niongeze maswali manne kwa Tume ya Uchaguzi. Maana yake mambo yakiharibika, uchaguzi ukiwa na maneno, wenzetu watasema CCM wao, kumbe wala haituhusu sisi. Kazi yetu ni kuzitafuta kura mpaka kijijini kama hivi. Kama tunakuja mpaka huku, kesho watu kwa nini wasituamini wakatupigia kura? Maana unampa kura yule mtu ambaye anakujali, anakuja mpaka kwako. Sasa swali la kwanza kwa tume, katika utaratibu wao wa kuandikisha upya wapiga kura, maana wamesema wanataka waandikishe upya wapiga kura, kuna taasisi ambayo inajihusisha na kuandikisha vitambulisho vya Watanzania vya uraia. Wameshafanya kazi kubwa ya kukusanya takwimu nyingi nyingi kuliko ambazo tume wanazihitaji. Swali langu la kwanza kwa tume, kwa nini wanataka kufanya tena na wao wakati tayari iko taasisi imefanya kazi kama ambayo wao wanazihitaji? Taarifa hizo hizo zimekusanywa na NIDA na wenzetu wa tume nao nasikia nao wanataka wafanye kazi kama hiyo. Swali langu, kwa nini hawataki kushirikiana na NIDA kupata taarifa za Watanzania ili pesa ambayo wangeitumia NIDA, ambayo imetumika NIDA, basi isitumike kwa tume, ili hiyo pesa ishughulikie maji, ishughulikie barabara, ishughulikie afya, ishughulikie elimu, ishughulikie umeme, badala ya kufanya kazi mara mbili. Swali la kwanza kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Swali la pili, muda uliopo kwa wao kufanya kazi hiyo mimi siuoni kama unatosha. Wakianza moja mpaka waje wamalize, ninapata tabu kuamini kwamba wapiga kura wote hawa wataweza kuwaandikisha kwa wakati. Matokeo yake ni nini? Wanaweza wakaanza kazi ya kuandikisha halafu ikaishia njiani, pesa ikawa imeshakwenda, halafu tukarudi kwenye utaratibu wa zamani. Hayo ni matumizi mabaya ya pesa ya walipa kodi. Nataka waniambie, wanadhani muda unatosha, lakini wanaleta teknolojia mpya, na kila nikiangalia sioni namna ambayo watatengeneza wataalamu wajifunze namna ya kuitumia, halafu wailete na sisi tutumie, uchaguzi uende salama. Swali langu la pili hilo, kwa ukubwa wa kazi iliyopo, siamini kama tume wamejipanga vizuri kuikamilisha kwa wakati. Mambo yakienda vibaya, tutapoteza kura zote hizi. Uchaguzi ukivurugika hivi, watu wanasema CCM wao. Hapana, CCM watu wanayo ndani ya mioyo yao. CCM oye! Swali langu la tatu kwao, leo nitauliza maswali manne tu. La tatu, teknolojia hii imetumika kwenye nchi zingine. Tunayo taarifa ya kutumika Kenya, tunayo taarifa ya kutumika Sierra Leone, tunayo taarifa ya kutumika Ghana, lakini ziko taarifa za kutumika DRC Congo. Na kote teknolojia hii imeleta fujo, maana wameanza uchaguzi, katikati ya mchakato jambo limeharibika. Tume watusaidie, wamejipanga vipi kupunguza au kuondoa kasoro za teknolojia hii zilizotokea kwenye nchi hizo zingine? Maanake isije ikawa ni kutengeneza laini ya ulaji tu hivi. Hapana.
Hili swali la tatu. Swali la nne la mwisho kwao, wako watu wanasema mchakato wenyewe wa kupeana tenda una harufu sio nzuri. Wito wangu kwa tume, nataka waseme mchakato ulikwendaje, na hayo maneno yanayosemwa juu ya kuharibika kwa mchakato kutokuwa salama, watuambie, wayaeleze vizuri. Watanzania hawa leo wajanja, wanataka kuelezwa waelewe, badala ya kutoa majibu ya nusu, watoe majibu mazuri. Na ndio maana nikaanza kwa kusema ni vizuri watendaji wa serikali na taasisi zake wakajiepusha kutoa majibu mepesi kwa maswali magumu.